Mtu inawezekana marafiki zako hawajui kusudi ulilolibeba. Inawezekana ndugu zako wanakuangalia, wanakuona ni mtu wa kawaida, hawajui kusudi la Bwana ulilolibeba kwenye maisha yako. Unajiona wa kawaida kwa sababu hujasoma Maker's Mind, na laiti ungesoma Maker's Mind, na kuambia ungebadilisha namna ya kufikiri, ungebadilisha namna ya kutembea, ungebadilisha namna unavyojiona, wala usingetembea kwa kuangalia watu wanasema we ni nani, wala usingetembea kwa kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu hao wanadamu hawajasoma Maker's Mind. Bwana amenituma kukwambia ya kwamba your time is coming in the name of Jesus. Your season is coming. Inawezekana leo kuna watu wanakuchukulia poa, saa inakuja ambao wanaokudharau leo watakusalimia kwa heshima katika jina la Yesu. Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni nabii wa mataifa. Kuna mtu uko hapa, wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa, wewe ni mwimbaji wa kimataifa, wewe ni mhubiri wa kimataifa, wewe ni kiongozi mkubwa kwenye nchi, lakini leo unajiona wa kawaida. My dear, change your mindset. Wewe sio wa kawaida. Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni nabii wa mataifa. Maneno ya wazazi wako hayabadilishi Mungu alichosema. Maneno ya marafiki zako hayabadilishi kitu Mungu amesema juu yako. Maneno ya majirani zako hayabadilishi kitu Mungu amesema juu yako. Na Bwana ameshasema wewe ni mtu mkubwa.